Majina yangu ninaitwa Bishop Benard Oluoch. Nampenda Yesu maana nimemwona na nilikuwa nimeshuhudia hapa siku ya kwanza vile ambavyo alinibadilishia maisha. Nikiwa kule Mombasa nimeteseka muda mrefu nikiwa ninasumbuliwa na ugonjwa ambao hospitali waliniambia mapafu yamejaa maji. Nikaanza safari ya matibabu, nikasunguka, mwisho wa yote sikupata jawabu. Baadaye nikaja kwa mkutano wa mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle James Maina Ng'ang'a, na akaniombea, na baada ya kuombewa, Yesu alipoingia ndani, maisha yangu yalianzia kubadilikia kuanzia siku hiyo. Na ndiyo nimekuja kuelezea mtu hapa ya kwamba si lazima ufe kwa sababu wamesema haiwezekani. Si lazima ushindwe kwa sababu jambo lako limewashinda wanadamu. Si lazima. Unaweza ukabadilisha maisha, unaweza ukapata mwanzo mpya, unaweza ukapata jawabu. Na hiyo ndiyo habari nimekuletea ya kwamba kuna jawabu ndani ya Kristo. Mtu aseme amen. Nasoma Biblia hii, kitabu cha Yohana mlango wa 3. Asante waimbaji, Mungu abariki. Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Napenda hayo maandiko, nitarudia, ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, maandiko yanasema vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Nataka niongee na moyo wa mtu, na ujumbe ambao niko nao ni wa kukuelezea tu kwamba msaada upo na msaada unapatikana. Msaada upo kwa wale wanaolia, wanaouliza ni nani atakayenisaidia. Msaada upo kwa wale wanaoonewa, walioonewa katika maisha, wanaouliza ni nani atakayewasaidia. Msaada upo kwa wale wagonjwa ambao wamejaribu matibabu, wamejaribu njia zote na bado ugonjwa walionao haujapata tiba ya kweli. Msaada upo kwa wale wanaosumbuliwa na mashetani. Tuliomba jana na mtu ambaye halali usiku anaota na manyoka tu, wanataka kumuuma kwa ndoto. Nimekuja kuambia msaada upo kwa watu kama hao wanaosumbuliwa na mashetani. Huenda sio mashetani, lakini huenda ni shida tu za maisha zinakusumbua. Niko hapa nikuelezee ya kwamba msaada upo, msaada unapatikana, na msaada huo upo hapa leo, na unaweza ukaondoka nao hapa. Msaada upo kwa watu ambao nyumba yako imegeuka, imekuwa nyumba ya kisirani, imekuwa nyumba ya shida. Msaada upo na unapatikana. Mtu aseme amen. Nataka nikuelezee ya vile mambo yalivyokuwa kwa maandiko haya ambayo tumeyasoma. Haya maandiko yanatuelezea mambo yaliyofanyika mahali katika maisha watu wanaoitwa wana wa Israeli. Naomba besi tu kidogo, sisikii kama iko sawa. Watu hawa wanaoitwa wana wa Israeli ni wana wa Mungu, na kuna wakati walikuwa mahali panaitwa Misri. Misri hapakuwa mahali pazuri sana kwao, Kwa sababu Biblia inatuelezea ya kwamba wakiwa Misri kulikuwa na mfalme wa Misri anaitwa Farao. Farao alikuwa ni mtu katili sana, ambaye maandiko inasema alipoona wana hawa wa Mungu wanaongezeka, wanapanuka, maisha yao inaendelea vizuri, akaongea na watu wake akasema, watu hawa vile wanaendelea wataongezeka, wajae, na kisha kukiwa na shida hapa wataungana wapigane na sisi. Hivyo Biblia inasema ya kwamba akaongea na watu wake akawaambia, njia ni tuhakikishe kwamba hawaongezeki, tuhakikishe kwamba mambo yao hayawaendei vizuri vile ilivyo. Yaani katika maisha haya kumbe kuna watu wanaumia wakati wanapoona unaendelea vizuri. Kuna watu wanaumia wakati wanapoona unafanikiwa kimaisha. Kumbe katika maisha haya kuna watu hawafurahii, na si lazima uwe adui yao, lakini wanapoona nyumba yako unafurahia, wanapoona mambo yako inaendelea vizuri, wanaumia. Na wengine sio kuumia tu, wanatafuta mbinu na njia ya vile ambavyo watahakikisha kwamba huendelei. Lakini niko hapa na habari njema ya kwamba hata kama waliongea wakaamua, wakapitisha, wakasema ya kwamba wewe utabaki hapo na maisha itakwamia hapo, nimetumwa na Yesu nikuambie ya kwamba msaada upo na msaada unapatikana. Mtu aseme amen. Maandiko inasema ya kwamba wakaanza kuwaonea wana wa Israeli hawa, wakawapatia kazi nzito, kazi ya mateso ya kutengeneza matofali, wakawa hawapumziki. Ni kazi ambayo haikuwa na faida. Kuna watu wanafanya kazi na wanakuelezea ya kwamba hawaoni faida hiyo kazi wanafanya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walikuwa wanafanya kazi, lakini ni kazi ya mateso, ni kazi ambayo haina faida. Maandiko inasema wakakaa muda mrefu wakiwa kwa hiyo shida, lakini siku moja ni kama macho yao ilifunguka, wakakumbuka Mungu ambaye alikuwa Mungu wa baba yao Ibrahimu, Mungu wa baba yao Isaka, Mungu wa baba yao Yakobo. Wakamkumbuka Mungu. Maandiko yanasema wakiwa kwa shida zao, wakiwa kwa mateso yao, wakaanza kulia, wakaanza kumuita Mungu, wakaanza kumwambia Mungu awakumbuke, awatoe kwa mateso yao. Yaani nataka nikuelezee, kumbe kuna wakati jawabu halitapatikana mpaka mtu ajue ya kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye ako na msaada kwa ajili ya maisha yake. Na hivi leo Obunga hapa Sega Sega, huyo Mungu amenituma hapa kwa wale walio tayari nikuambie ya kwamba hata kama walifunga mlango na wakasema huwezi ondoka kwa shida, wakasema huwezi ondoka kwa matatizo, wakasema huwezi ondoka na uende ufurahie maisha yako, funguo limeshapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kuwatangazia mateka wote waliofungwa, hao waliokamatwa, hao ambao walizuiliwa kuendelea. Hii ndio siku yako ambayo Mungu amenituma hapa. Utaondoka hapa na jawabu lako, utaondoka hapa na amani yako, utaondoka hapa na ushindi wako. Hey, mtu mmoja tu ainue mikono juu, ampe Bwana makofi tu mazuri ya sadaka ya heshima. Walipomlilia Mungu, Mungu akamtuma mtumishi wake anaitwa Musa. Musa akaenda kwao vile ambavyo nimekuja leo, na akaenda na ujumbe ya kuwaambia Mungu amewakumbuka na msaada umepatikana. Na kweli maandiko yanasema Mungu alishuka Misri, Mungu alishuka na nguvu. Farao alikuwa na wachawi na pamoja nao waganga, wakafanya uchawi wao na wakafanya uganga wao.
Lakini kuna nguvu zaidi ya uchawi na kuna nguvu zaidi ya uganga. Nguvu za Mungu zinapita za waganga na zinapita za wachawi. Hivyo hivyo kukafika mahali wachawi wakainua mikono na waganga wa Misri wakasema, watu hawa wamekuwa kisirani kwetu, waachilie waende wakamtumikie Mungu wao. Hivi leo kwa anga ya mtu hapa naweka kisirani kwa hawa wachawi, naweka kisirani kwa hawa waganga, hawa ambao wamekalia maisha yako, hawa ambao wamekalia nyumba yako. Masaa yamefika, lazima waondoke, waachilie maisha yako. Ni nani anakubaliana na mimi hapa? Lazima waondoke, waachane na nyumba yako. Lazima waondoke, waachane na biashara yako. Lazima waondoke, waachane na njia zako. Na kuna watu kuanzia leo kuna maendeleo inaanza kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaondoka wakaenda safari ya kwenda kwa nchi ya baraka. Kuna nchi ya baraka, nchi ambayo Mungu wapatia watu wake, nchi ambayo unaishi na amani, nchi ambayo unaishi bila masaa yote tu kudungwa dungwa mashindano. Kuna nchi ya amani, nchi ambayo unafanya kazi na unafurahia pesa uliofanyia kazi. Lakini maandiko inasema wakiwa safarini wanaenda kwa hiyo nchi ya baraka, majaribu yakaja kwa maisha yao, mambo yakaanza kuonekana kana kwamba ni magumu kwao. Lakini walipoona mambo ni magumu, hawakukumbuka Mungu yule aliyewatoa kule Misri. Maandiko nasema wakaanza kunung'unika, wakaanza kulalamika, wakaanza kuuliza, kwani kweli siku hizi kuna Mungu? Na kama yuko, mbona tunaumia hivi? Kuna watu wanauliza maswali hayo, wanauliza Mungu kweli bado yuko? Na wanauliza hivyo kwa sababu ya shida wanaopitia, wanauliza hivyo kwa sababu ya maonevu wanaopitia. Wakaanza kuongea kinyume na Mungu, wakiongea wakimwambia Musa, hata hapa tumefika, umetuacha hapa na mateso. Kumbe Mungu hakui mbali. Naongea na mtu kwa ibada hii, wakati unapolia, wakati unaposumbuka, wakati unapoonewa, wakati mambo yanakwenda vibaya, nataka nikuelezee, haimaanishi kwamba Mungu hayuko, haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukutetea. Hiyo ni baadhi ya mambo yanayokuja kwa safari ya watu, na leo nimekuja kukuelezea, ukiona mambo yanakuwa magumu, ukiona mambo ni kana kwamba yanakulemea, unaweza ukainua macho yako. Mungu hajahama hapa mbinguni, Mungu bado yuko mbinguni. Mungu hajaacha kuponya watu. Tulishuhudia jana hapa vile ambavyo alifanya, bado anaponya watu walio na magonjwa. Mungu hajaacha kubariki watu, hata sasa bado anabariki watu. Mungu hajaacha kuinua watu, ye bado inua watu kutoka kwa mavumbi ya maisha. Na kuna watu wa Obunga leo, nimetumwa na Jehova, nimetumwa nikuelezee, hata kama imekuwa mbaya, leo tutainua macho yetu, leo tutamuita huyu Mungu, na kuna mambo yatabadilika kwako. Na my God, I feel the anointing of the Holy Spirit. Kuna minyororo ya shetani iliyokufunga, hiyo minyororo inakwenda kukatika katika, na kuna watu kwa mara ya kwanza utaanza kushuhudia baraka za Mungu kwa maisha yako. Waliponung'unika, maandiko nasema Mungu akaachilia nyoka za moto. Nyoka zikaanza kuuma watu, kifo kikaingia katikati yao, watu wakaanza kufa na sumu ya hiyo nyoka. Watu walipoona kifo kimezidi, wakakumbuka tena Mungu, wakamwendea Musa, wakamwambia Musa, tunakufa na ulituambia kuna Mungu anaweza akatusaidia. Tunataka utuendee kwa huyo Mungu na utuombe atuondolee hawa nyoka hatari. Sikia.
Sikiliza maneno haya. Musa akapokea maombi ya watu. Sijui kama unajua, kuna watu leo wanaishi maisha sio yao. Kuna watu leo, kuna nyoka zipo leo, na sio nyoka za moto. Nyoka za leo ni mambo kama ajali zinaua watu. Nyoka za leo ni mambo kama kansa zinaua watu. Nyoka za leo ni kama diabetes, ni kama blood pressure, ni kama kidney disease zinaua watu. Nyoka za leo ni makisirani zinafuata watu. Zilipata nafasi kwa wana wa Israeli, wakashindwa watafanyaje, wakakimbia kwa mtu wa Mungu, wakasema, mtu wa Mungu tuombee, Mungu atuondolee hawa nyoka wanaotuuma. Kuna watu leo wameumwa na nyoka, na sio nyoka hii ya kawaida. Kuna watu leo kisirani imeingia kwa maisha yao. Kuna watu leo wameumwa na nyoka. Kuna watu leo hawaelewi ni nini inaendelea. Walianza maisha vizuri, kuna mahali ilifika hawaelewi ni kitu gani kiliendelea, wakaanza kwenda chini, mambo ikaanza kuharibika, hawaelewi ni kitu gani kiliendelea. Hata wana wa Israeli hawakuelewa ni kitu gani kinaendelea. Yani vifo vikawa kila nyumba watu wanalia, kila nyumba watu wanaomboleza, wanaambiana sijui kwako kuna kaje, mwingine anamwambia kwangu kumeharibika. Na hiyo ndiyo story ambayo tunaisikia hata sasa. Nyumba nyingi ukiuliza watakwambia nyumba yangu iko na shida, kama si mume ni mke, kama si watoto ni biashara, kama si biashara ni magonjwa. Yani kuna nyoka zimeachiliwa zinauma watu hawana amani. Kuna watu hawalali usiku, kuna watu wakiamuka asubuhi wanafikiria tu maisha, wengine wanatamani kujiua. Leo nimetumwa hapa nikuelezee ya kwamba jawabu limepatikana. Watu wa Obunga, haijalishi ni kitu gani kinaendelea kwako. Watu wa Obunga, haijalishi ni kitu gani kinafanyika kwako. Niliomba na mama jana hapa, mama anasema, pasta, nimebarikiwa, niko na magari zangu, mimi nafanya biashara hapa Kisumu, lakini maisha haiendelei, magari zangu zinaishi kwa gereji, yani mambo yangu ni kama imekwama. Alikuwa hapa jana na tukaomba hapa jana, utasikia ushuhuda wake. Hivyo ndivyo kuna mtu hapa, Mungu atafanya hivyo kwa maisha yako. Kuna mtu atapona leo. Kuna mtu atakombolewa leo. Kuna mtu atainuliwa leo. Sikiliza maneno haya. Musa alienda kwa Mungu akipeleka shida zao. Mungu akamwambia Musa, niko na jawabu kwa watu hawa, niko na suluhisho. Sipendi kusikia wanalia, sipendi kusikia wanaumia. Mungu afurahii wakati haulali. Mungu afurahii wakati unaishi maisha magumu. Mungu afurahii. Mungu akamwambia Musa, nataka nikuoneshe vile nitakavyowaponya. Sitaondoa nyoka. Ajali zitakuwepo tu, maana ni siku za mwisho. Kansa itakuwepo tu, maana imeandikwa magonjwa yasiyotibika siku ya mwisho. Haya mambo yote, diabetes, pressure, whatever zitakuwepo. Lakini Mungu akamwambia, kitu nitafanya, nitakupatia dawa ya nyoka hiyo. Nitakupatia dawa. Hata kama wakiuma mtu, hakuna madhara itatokea. Akamwambia sasa, enda kwa kambi ya wana wa Israeli, ukatengeneze nyoka nyingine ya shaba, uinue mti juu, uweke hapo juu. Enda kwa wana wa Israeli, watangazie, waambie dawa imepatikana, waambie mtu akiumwa sasa asikufe, aende angalie tu nyoka ile ya shaba na atapona. Yani katikati ya manyoka Mungu akainua jawabu, Mungu akainua suluhisho. Kuanzia siku hiyo, wale walioamini mtumishi wa Mungu na wakaamini Mungu, hata kama nyoka ilikuwa na sumu, hata kama nyoka imekuuma, walienda tu pale kwa mti wakaitazama ile, na walipoitazama Mambo ya Mungu haieleweki kwa macho ya wanadamu. Mambo ya Mungu ni mambo ya kiroho. Yani vile walivyokuwa wanaiangalia, kuna kitu kilikuwa kinatoka pale na kinafanya ile sumu haina nguvu. Hivyo ndivyo nimesoma maandiko inasema hapa ni Yesu anaongea, anasema kama vile Musa alivyofanya wakati wa wana wa Israeli, kama vile Musa alivyofanya akainua nyoka pale jangwani. Maandiko inasema nyakati zetu hatutaangalia nyoka. Anasema hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, ili kila mtu yeyote atakayemwamini, hata kama ni mgonjwa, hata kama ameandikiwa kufa, hata kama ameambiwa ataisha, yeyote atakayeamini huyu Yesu ambaye aliangikwa msalabani, huyu Yesu ambaye alijeruhiwa kwa makosa yetu, huyu Yesu ambaye alichubuliwa kwa maovu yetu, leo si nyoka. Leo ninasema ni Yesu. Leo si nyoka, leo ni Yesu. Yesu akiwa msalabani alilipa gharama yako, alilipa gharama ya kupona kwako, alilipa gharama ya kuendelea kwako. Akiwa msalabani pale alipigwa ndio usipigwe, alitemewa mate ndio usitemewe mate. Baadaye akasema ya kwamba imekwisha. Alimaanisha kwamba maisha ya kung'ang'ana imekwisha kuanzia saa hiyo. Alimaanisha kwamba maisha mateso imekwisha. Alimaanisha kwamba maisha laana imekwisha. Na leo amenituma hapa, vile walivyoangalia nyoka ya Musa, leo ukimwangalia Yesu unapona. Leo ukimwangalia Yesu unakombolewa. Leo ukimwangalia Yesu, kile kimekushinda Yesu anaweza. Kile hauwezi Yesu anaweza. Kile watu wamekataa kukupatia Yesu anaweza akakupatia. Nipate watu wa injili hapa wainue mikono wampe Bwana makofi mazuri. Nyumba yako ipone unapompatia Yesu makofi. Kazi yako ipone unapompatia Yesu makofi. Ndoa yako ipone unapompatia Yesu makofi. Hey, mambo yako yabadilike unapompatia Yesu makofi mazuri. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie, kila amwaminie. Ndugu yangu na dada yangu, maisha haya usipojua siri ya maisha utahangaika wakati ambapo haukustahili kuhangaika. Kuna watu kwa hii maisha na kuelezea kama mhubiri. Kuna watu kwa hii maisha wana siri, wanajua ni kitu gani wanafanya ndio waendelee. Wengine utasikia wameenda wameokota vitu, wametoa sadaka ya watu kwao, ya watu wameamua wakasema hivi ndio tutaendelea. Na unaona wanaendelea, kumbe kuna kitu kingine wanafanya. Mimi nataka nikupe siri leo. Siri ni Yesu. Yesu akiingia kwako, Yesu anabadilisha maisha. Unajua kuna watu wanajiona wajuaji. Hata siku za Musa kulikuweko na wajuaji. Najua walipoambiwa utatazama nyoka upone, walileta Kiswahili mingi tu, wakaongea wengine wakasema, inawezekanaje hii nyoka niangalie nipone? Inawezekanaje hii nyoka niangalie sumu iondoke? Kulikuwa na wajuaji kama hao, na wakafa, wakaangamia, wakapotea. Kumbe dawa ilikuweko, na dawa ilikuwa rahisi, ni uamini tu, uamini tu. Hata leo kuna watu wanakufa kifo ambao si yao. Kuna watu wanaumia kile ambacho si chao. Na dawa ni rahisi tu. Dawa ni kumtazama Yesu. Mimi nimemuona. Mimi nimemuona Yesu. Huyu Yesu nimemuona mimi. Nisingesimama leo hapa nikuambia habari na hadithi za mambo haziwezi kukusaidia. Ningekuambia waziwazi Kama haiwezekani ningekwambia haiwezekani, lakini kwa sababu nimemuona mimi, alinitoa mahali pembamba sana. Watu walishanyosha mikono wakaniacha, walikuwa nangojea tu kusikia habari ya mtu aliyeenda marehemu wakuja walie, lakini Yesu akanihurumia, na si kwa wema wangu. Labda unasema pastor, mimi ni mtu mbaya, hujui. Yesu haangalii ubaya wako. Yesu anaangalia tu imani yako uliyomwamini. Haangalii makosa uliyofanya. Anakuhitaji ukiwa hivyo, ndiye akusaidia kubadilisha. Yesu haangalii kule umezaliwa, haangalii sura yako na hiyo familia umetoka, ndiye akubariki. Yesu haangalii hiyo. Yesu anataka tu umwendee tu, mwambie Rabi, unisaidie mimi, hapo nimefika, nimeshindwa. Nilienda kwake, ile huwa mnasema sina mbele wala nyuma. Hata nashangaa vile nimesimama leo hapa ati ninahubiri Injili. Nani angenipa nafasi kama hii? Nani angenipatia nafasi kama hii? Mimi nimemuona katika maisha yangu. Ni kweli sijafika kule nastahili kwenda, lakini kufika hapo nina ushahidi wa kutosha ya kwamba Yesu ukimpa maisha yako anajua kutunza maisha, anajua kuhifadhi maisha. Na nimeona watu wengi ambao wamekimbilia huyu Yesu. Hapa tu nimekuelezea, nimeona watu hao, na kule kanisani ni wengi, ni wengi ambao Mungu amewasaidia. Kwa nini uendelee kuumia? Kwa nini uendelee kuteseka? Mtu wa Obunga, kwa nini uendelee kuhangaika wakati Yesu ameshakulipia gharama? Kwa nini uendelee? Ni kama mtu akuwekee pesa kwa benki na akupatie ATM card yake na kuambia saa yoyote ukitaka kuwithdraw pesa wewe enda tu, na akupatie password, akwambie password ni jina langu utumie, na bado uhangaike wakati kuna pesa kwa benki umewekewa. Hivyo ndivyo kuna watu baraka zako umeshawekewa, Yesu alishakulipia. Kazi ni kumwamini tu, uanze safari na yeye. Mimi nasikia moyo wangu ya kwamba kuna watu hapa Yesu ana haja na wao. Yesu anataka awabadilishie maisha, awageuzie hali. Huenda ikawa ni kitu kinakaa kwako ni kigumu, umejaribu kuacha, ni ulevi ama ni kitu gani, umeng'ang'ana nacho bado haujaweza. There is an opportunity for you. There is an opportunity for you. There is an opportunity for you. Nataka watu wasimame. There is an opportunity for you. Praise and worship. Nataka watu wasimame. There is an opportunity ya mtu kukombolewa na mtu kufunguliwa. Mimi ni hiyo tu nimekuja. Ajenda yangu ni kukuambia inawezekana. Hiyo ndiyo ajenda yangu. Tangu nikuje hata sijakuambia utoe sadaka tangu nianze mkutano. Maana haja yangu ni kukuelezea tu ya kwamba inawezekana. Oh, songea hapa karibu tu, karibu na nyasi ndio nikuone vizuri. Hata wale wako kwa barabara, asante kwa kusikiliza neno hili. Somebody akue hapa, wasimame tu hapa. Oh my Redeemer. Watoto waende upande huu. Watoto waende na kungojea kule. Wale wako kwa barabara, asante ndugu yangu, nimekuona. Dada yule amevaa white jacket na mkono iko blue, nimekuona, asante. Kujeni tu, songeni tu, just come close. Asante, asante, nimekuona. Thank you for coming, thank you for coming, thank you for coming, thank you for coming. Songea tu, nangojea watu wanatoka mbali kule. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba. Inua mikono juu. Kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba. Kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Najua wewe ni Baba, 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 wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba, Kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Songeni hawa karibu tu, wale wa pale wasonge. Ye kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba, Baba, ndiyo maana nimekuja kwako, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Baba, ndiyo maana nimekuja kwako, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba, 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 kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba, Baba, wewe ni baba wa wajane, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Yeah. Baba, wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Yeah. Baba, wewe ni baba wa wajane, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Oh! Kwa kweli wewe ni Baba, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Ye Baba, kwa kweli wewe ni baba, baba yangu. Ah, wewe ni baba yangu Baba.
Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Ye Baba, ye Baba,
Kama wewe,
ye Baba, Baba, Baba.
hakuna kama wewe.
Kwa kweli hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Yahweh. Ye Baba, ye Baba, ye Baba, oh Baba, ye Baba.
Kama wewe, hakuna kama wewe.
Unaweza Baba, uinuliwe, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, unaweza, Simba wa Yuda,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
kweli unaweza, Bwana wa mabwana, uinuliwe, Baba, Baba yangu, hakuna kama wewe Baba,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
wastahili,
unaweza, unaweza,
kweli unaweza, Simba wa Yuda.
unaweza Bwana,
Jesus, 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 you are worthy.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
I give you honor and glory. I give you praise, King of Kings. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie tu nisaidie. Mwambie tu nisaidie.
Mwambie tu nisaidie. Something is happening here. Kuna kitu kinatendeka kwa hii anga. I secure the ground with the blood of Jesus. I secure the ground with the blood, with the blood. Naachilia damu ya Yesu kwa anga hii. Naachilia damu, damu, damu ya Yesu. Rababosha lana. Shandedededebosha kabalabala. Navunja kila utawala wa giza, kila mamlaka ya kuzimu ninabomoa. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Get out. Toka, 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 toka. Kimbia ukienda. Kimbia ukienda. Kimbia ukienda. Kimbia. Nani wewe? Taja jina. Nani wewe? Nani wewe? Ongea haraka. Fire is in the fire. Fire. Fire ni moto. Nani wewe? Nani wewe? Ongea. Nani wewe?
Baba yake, baba yake, unanitoa kwani?
Unataka nini? Unataka nini hapa? Utaki utoke? Uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Ongea. Uliingiaje hapa? Uliingiaje?
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Ah? Unataka kumfanyia nini?
Nimeweka mali yangu kwake. Mali yangu iko kwake.
Mali yako. Mali yako iko hapa. Mali yako ni nini? Mali yako nini?
Mtoto wangu nataka nimuue.
Umue. Kwa nini? Kwa nini?
Nataka nikuone mali yangu.
Ah?
Mali yangu iliisha, nataka nirudishe.
Mali iliisha. Unataka kurudisha. Na unataka kutumia huyu. Oh, umeanza. Umeanza. Umeweka nini kwake? Kuna ugonjwa hapa? Kuna nini? Nini uliweka?
Hasira,
Hasira na nini ingine? Na nini ingine? Sema haraka, nini ingine?
magonjwa kwa bwana yake.
Kwa Bwana. Atoa, atoa, toa, tunaenda kwa Bwana. Toa hiyo Bwana. Toa kwa Bwana. Toa magonjwa kwa nyumba. Kwa jina la Yesu. Haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Chukua vitu zako. Chukua vitu zako. Chukua, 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 chukua. Enda kwa hiyo nyumba. Toa hiyo magonjwa. Toa hiyo magonjwa. Toa hiyo magonjwa. Toa, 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 toa na kifo. Toa na kifo. Hiyo madhabahu ya shetani ya kuua ninaibomoa leo na ninamweka huyu huru kwa jina la Yesu Kristo. Free. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sharon,
Sharon wa kutoka wapi?
kwetu ni game.
Na hapo unakaa?
Shia hapa.
Hapa tu. Ni nini imefanyika Sharon pale? Umejua? Mzee wako yuko wapi?
Ako kazi.
Ako kazi. Anakuanga mgonjwa?
Alipata accident 2024. After hiyo hajakuwa sawa.
Kutoka hiyo 2024 alipata accident hajakuwa sawa. Anasumbuliwanga na nini?
Ugonjwa mwili, vidonda saa zingine.
Mwili, vidonda na haiponi. Na wewe mwenyewe?
Mimi niko tu sawa.
Wewe uko sawa. Baba yuko nyumbani? Alikuwa tajiri hivi na ikaendaje?
Kabisa. Sahi yuko sawa vile kitambo.
Sahi yuko sawa. Mko na urafiki mzuri naye?
Anatakanga niende nyumbani lakini siendangi siku hizi. Kitambo.
Anakuambianga uende na uendangi. Oh, sema leo imekwisha.
Leo imekwisha.
Mateso. Umwambie bwana yako, mwambie kuna bishop amekuja kwa uwanja pale na amesema enda umuombe. Hiyo ugonjwa ako nao na imekuwa ikimsumbua, si ugonjwa. Unanisikiliza? Iwinja maber nyar Gem. Ikone nang'o? Obi alamne gino mathage no ok en ang'o?
Okay.
Ok en tuo. Na kutoka hapo mtafurahia maisha yenu. Sema amen.
Amen.
Unasikiaje mwili wako?
Nasikia nimechoka.
Nasikia umechoka. Shika hapo upate nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu, spirit and physical. Na nimekutenganisha na hiyo connection. Hautakufa, utaishi. Na nyumba yako imepona. In Jesus name. Unasikiaje?
Niko sawa.
Uko sawa. Enda na amani. Kimbia uende. Fire, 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 fire is on you. I set her free.
Je, kuna jambo, kuna jambo,
Uwe huru na kuondolea hiyo kisirani kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani mama?
Naitwa Rose Muchelandika.
Rose Muchelandika. Unakaa hapa Obunga.
Nakaa hapa hapa Sega.
Umekuwa na shida ya
Shida ya mgongo.
muda gani?
Mgongo imeniuma saizi ni miezi 3 na nimekuwa na pressure ikienda juu kila wakati.
Inauma tu.
Na sasa hii wiki nimekuwa chini sana. Hata wakati ambao nimekuwa hapa sana sana nilikuwa niko kwa nyumba. Nilikuwa nikiendelea kuumwa na nasema Mungu nikumbuke. Sasa kwa siku ya leo nikasema hapana, hata kama ninaumwa mchana yote nimeshinda chini, wacha nikaondoke nikaende kwa mkutano.
Hiyo kelele nini?
Hakika Mungu wa ajabu, nimepona.
Umepona mama?
Nimepona.
Hebu mgongo.
Naweza ruka.
Hey! Hebu ruka tuone. Tungepewa wimbo kamoja hivi turuke. Haya haya. Hebu twende hivi mama. Hebu twende hivi. Twende hivi. Hebu inamisha mgongo. Haya haya. Wow! Vigel.
Ameniweka huru. Ameniweka huru.
Ameniweka.
Nimepona.
Ah?
Nimepona.
Umepona mama.
Nimepona.
Vile unasikia ni tofauti.
Nasikia niko free, hata naweza vinduka.
Nasikia.
Tuseme amen.
Hata mimi nasikia niko free. Hata mimi nasikia niko free.
Haki niko free. Asante Yesu.
Hebu tufue, hebu tufue.
Asante Yesu.
Hebu tufue nguo. Tufue nguo. Ay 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 ay. Piga vigelegele. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu anaweza, anaweza, Yesu anaweza. Ya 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 ya. Ah, ya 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 ya. Hey! Piga makofi, piga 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 juu juu juu. Wewe ni wa hapa Obunga.
Mimi ni hapa naishi kwa Island Red.
Kwa hivyo hao watu hawatasema tumekuhonga, wanakujua.
Wananijua vizuri, mimi naishi hapa Land Red kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 20.
Ni nini umesikia imefanyika hapa?
Hapa vile nilikuja nikakaa huko nyuma na kiti, na ni wakati ambao mchungaji alisema wasongee mbele wale ambao ni wagonjwa wako na mahitaji, tukasongea mbele. Hakika Mungu alinitendea.
Umesikia ni kama nini?
Nikasikia mwili at least nguvu zinakuja na magonjwa ikaondoka na nikapona.
Imeisha na itarudi tena in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuondolea hiyo iliyoingia kwa anga yako. Natumia jina la Yesu. Wewe uliyeingia ndani, kimbia, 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 fire on you. Kimbia, kimbia uende. Kimbia, kimbia. Who are you? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Ondoka. Toa mizigo yako. Toa mizigo. Toa ndani yake. Toa ndani yake. Out! Out! Fire is on you. Fire is on you. Fire is on you. Fire of the Lord. Fire all over. In the name of Jesus. Chukua hii. Chukua hii uliweka hapa. Kwa jina la Yesu. Ondoka ndani. Kimbia uende. Kimbia nyoka. Out. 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 Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Chukua mizigo. Chukua. Chukua. Kila mahali. Kila mahali. Toa hii mizigo. Toa hii kisirani. Toa hii magonjwa. Toa. Toa. Toka. Uende. Kuzimu. Ondoka. Mko wangapi ndani? Mko wangapi ndani? Mko wangapi? How many are you? Mko wangapi? Ongea. Mwanzo kuna moja hapa. Toka hii. Toa hii. Toa hii. Toa hii. Toa hii.
Toi, fire on you, toi, toi, toa kwa jina la Yesu. Muende, nimewang'oa hapa. I set her free in Jesus name. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Charity.
Charlotte.
Charity Akinyi.
Charity, Charity kutoka wapi?
Natoka hapa Ubunga.
Ubunga. Umekuwa na shida gani? Sauti.
Nimekuwa sina amani katika moyo wangu, familia yangu haina amani.
Una amani?
Alafu nimekuwa nikiwa na mtoto wangu wa kwanza, nimekuwa nikiota mwanamke mshosho anakuja kuninyang'anya mtoto.
Nyanya anakuja anataka kupokonya mtoto.
Ndivyo.
Kwa ndoto.
Mtoto akagrow akadia akakuwa mkubwa. Hiyo kitu ikaenda. Nilipozaa mtoto wa pili juzi nikaota huyo mshosho amerudi ananiambia nimekuja kuchukua huyu, ulinikataza kwa ule, sasa nimerudia huyu.
Wanataka kuua huyu. Sasa hapa umejua kile kimefanyika?
Sijajua, mimi nimejipata tu hapa juu.
Uelewi.
Ndivyo.
Sema shosho.
Shosho.
Wewe nyanya. Fanya hivi, fanya hivi, wewe sema wewe nyanya.
Wewe nyanya. Wewe nyanya.
Nikuone tena.
Nikuone tena.
Kwa ndoto yangu.
Kwa ndoto yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema watoto wangu.
Watoto wangu.
Hautawaguza.
Utawaguza.
Inua mikono juu. Father, I thank you. Na kutenganisha na maroho za mashosho. Fire on you. Toka nyanya. Toka! Kwa jina Yesu. Toka! Shosho. Toka! Achilia watoto wake. Achilia watoto. Achilia watoto. Achilia watoto. Achilia. Achilia. Toka. Toka. Uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Uliingiaje hapa? Ondoka. Na kung'oa hapa. Kwa jina la Yesu. I set her free. 1, 2 and 3. Na nikuone kwa ndoto zake. Shosho. She's free. Talala na amani na watoto wako nimewaficha kwa damu ya Yesu Kristo. Shh. You are free in Jesus name.